Mpenzi msikilizaji na mpenzi mtazamaji, karibu kwenye studio zetu za Silverex Media, na kama ilivyo ada, jina langu ni Corporal Sergeant na pembeni na mwenzangu anajulikana kama
Komanda Mpokezi.
Safi sana bwana Komanda, karibu kwenye studio siku ya leo.
Asante sana bwana Sergeant.
Yeah, leo ni siku ingine murwa sana, siku ambayo tunataka kujadili kuhusu ugonjwa wa corona.
Ni ugonjwa ambao uliweza kuanza mwaka uliopita pale Wuhan, Uchina, mwaka wa 2019 pale tarehe 17 mwezi wa 11.
2019. Aha. Kweli kabisa. Sasa huu ugonjwa bwana Mpokezi, this is a virus, ndio?
Yes, bwana Kopro. It's a viral disease.
It's a viral disease, virusi eh?
Virusi. Yeah.
Ugonjwa ulipoingia nchi yetu ya Kenya, umesema uliingia nchi yetu ya Kenya siku gani hiyo?
Mwezi wa tatu pale tarehe 13
Hiyo ndio siku kesi ya kwanza iliweza
kesi ya kwanza iliweza kuripotiwa hapa nchini.
alafu watu wakawa wamepata kiwewe kidogo, woga woga,
Sababu ilikuwa ni ugonjwa ambao tulikuwa tumedanganywa kwamba hauwezi fika huku, ule ni wa wazungu, lakini mwisho ukaweza fika hapa nchini.
eh. Awe. Mwisho ukafika huku Afrika na tena ukaingia hapa kwetu nchini Kenya.
Ulipoingia hapa ukaanza kuwa na zile tetesi kwamba hauwezi survive mahali kuna joto, especially kule Mombasa.
Ikawa tunadanganywa danganywa,
Lakini kitu cha kustajabisha ni kwamba pale Mombasa ndo kesi zimekuwa nyingi, zilikuwa nyingi.
ndio zimekuwa nyingi zaidi na kuko na joto sana, lakini tunaambiwa kwamba ati penye joto sana ule ugonjwa hauko, na ukiangalia ndo namba zikawa ziko nyingi sana pale palipo na joto, kesi baada ya kesi.
Kesi baada ya kesi. Yeah.
Kwa hivyo mpenzi msikilizaji na mpenzi mtazamaji, leo ndio tunataka kujadili kuhusu, yani si mara ya kwanza, lakini tunazidi kuwaelimisha na pia kuangalia vile huu ugonjwa wa corona umeweza kuathiri nchi yetu ya Kenya.
Ni kweli tungetaka kuangalia madhara ya corona tangu tuingie hapa nchini, tukiangalia kwamba pale kulienda zile international flights zote zikafungwa, ndege hawezi kuabiria ndege kutoka ama kuingia Kenya.
Na hakuna kuingia, hakuna kutoka.
Ikafika mahali shule ambapo zilifungwa,
Sasa inamaanisha ndege zikifungwa hakuna watalii nchini.
hakuna watalii, na pia biashara nyingi nyingi zimefungwa pale.
Aha. Biashara zikafungwa.
Ikafika mahali sasa watoto shule zimefungwa, zile private institutions pia ikabidi zifungwe, na watu walikuwa wanafanya kazi pale ikabidi waachishwe kazi ile ya kilazima, yani watu wamepoteza kazi kwa wingi.
Kumaanisha watu wamepoteza kazi pale.
Inahuzunisha sana bwana Kopro.
Inahuzunisha sana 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 sana. Watu wengi waliweza kupoteza kazi zao, wengine pia wakawa mishahara inakatwa nusu, eh?
Kweli
Na hiyo ilichangia sana pia economy kwenda chini, bwana Mpokezi.
ni kweli. Pia ndo leo tumeleta hii mada hapa tuongee na mpenzi msikilizaji na mtazamaji popote alipo, utueleze hii madhara ya corona, we pale unapofanya kazi pale nyumbani, imekuathiri vipi?
Umeathirika kivipi? Corona imeweza kukuathiri vipi pale ulipo, pale unafanya kazi, pale ukiwa nyumbani? Umepata athari gani za hii ugonjwa wa corona?
Ni kweli, na ndo sasa tunasema kama una jambo lolote pale ungetaka kutueleza, nambari ya arafa kama kawaida ni 3553 ukianza na jina Silverex Media. Usisahau pia kutueleza mahali utokapo na pia ujumbe wako.
Na ukituma ule ujumbe wako kama vile bwana Komanda anasema, weka jina Silverex Media, tutasoma hapa pale ulipo. Tuma maoni yako na tutaweza kuyasoma hapa hewani live live, na kama ilivyo ada, jina langu ni Corporal Sergeant.
Na mimi hapa komanda wa tukiwa hapa Silverex Media. Bwana Kopro, tuangazie hili swala kwa undani sasa.
Aha. Yes.
Unajua shule ziliweza kupenda pale zikafungwa, watoto wakabaki pale nyumbani.
Bwana Makoa akishirikiana na rais wetu walifanya majadili na pia kamati wakakaa chini wakaona ni vizuri watoto wakae nyumbani, sababu ugonjwa ulikuwa unazidi kuenea kuenea, ikawa si vizuri kuwe na mikusanyiko sana, eh.
Ni kweli.
Unajua watoto wakiwa shule, napata shule iko na wanafunzi hata zaidi ya 1,000, na hapa tunazungumzia about social distance, eh.
Kweli.
Sasa ile mkusanyiko tukaona itazidi kufanya corona iendelee zaidi, so tukaona ni vizuri watoto wakae nyumbani. Na kulingana na wewe, uliona walifanya jambo nzuri ama walikosea?
Pale tuseme Kopro, mahali mambo ilikuwa imefika, sababu ilikuwa ni mwanzo mwanzo, ilikuwa ni jambo la busara sana, sababu ugonjwa pia ulikuwa unaenea kwa kasi sana.
Naam, ilikuwa jambo la busara. Yeah, kweli
Kwa hivyo pale kuambia watoto wakae nyumbani, na ikuja tu na watoto kukaa nyumbani, kukaanza kuwa na ile social distance watu wafanye.
ndio.
Watu wavae barakoa unapotoka pale nyumbani, kutumia vyeuzi pale, kusanitize mikono.
Safi.
Na ambapo imeendelea vizuri. Lakini sasa pale watoto wameenda nyumbani pia imeaffect mambo mengi. Kitu ya kwanza, utovu wa nidhamu kutoka kwa watoto wetu.
Bwana Komanda, Utovu wa nidhamu. Wajua Bwana Komanda, watoto wakiwa kule nyumbani pale hakuna mtu wa kumchunga. Sijui wa kulaumiwa ni mzazi ama wa kulaumiwa ni mtoto mwenyewe ama ni wote wawili wa kulaumiwa.
Tukiangalia hapa, wakati mwingi sisi kama wazazi huwa tunalaumu walimu wetu pale watoto wako shule.
Ni kweli.
Lakini kuongea ukweli, mambo mengine ni zaidi ya mwalimu.
Ni zaidi ya
Ni venye mtoto wako umemlea pale nyumbani. Sababu sasa baada ya watoto kurudi pale nyumbani ndio umesikia watoto wadogo wadogo wanapotea, wanaweka zile sherehe ambazo pia wazingatii hii maagizo ya Wizara ya Afya.
Kweli.
Unapata pia utovu yani wa nidhamu. Sasa hapa mimi naweza sema atalaumu mzazi.
Na cha kustaajabisha zaidi, ukiangalia statistics ambazo ziko mitandaoni, unapata hata watoto wa miaka 12 hivi, bwana mpokezi, wasichana sana sana wana mimba bwana.
Wana mimba ambazo zimetokea wakati wa corona, ambapo wazazi wamepewa majukumu ya kukaa na watoto wao.
Tungetaka sana, sababu hatujui corona itaisha lini, hatujui corona iko mpaka wakati gani. Watoto wayazidi kuzingatiwa sana, yaani tusiwaachilie tuseme ati walimu ndo wana majukumu ya kuwalinda ama mzazi ndiye ana majukumu ya sote kama jamii, kama community sote.
Watoto waangaliwe kwa karibu.
Waangaliwe kwa karibu. Na bwana mpokezi, ukiangalia hilo si swala peke yake. Watu wengi kama tulivyosema waliweza kupoteza kazi zao. Ukiingia kama kule Mombasani, wajua kile ni kitega uchumi chetu kwa watalii sana sana, tunapata watalii pale.
Kweli. Zile hoteli kubwa kubwa pale.
Hoteli kubwa kubwa ziliweza kufungwa na marafiki wengi sana ambao wanafanya kazi kule unasikia walipoteza kazi, bwana Komanda.
Kweli.
Hilo ni jambo pia liliweza kuwarudisha watu nyuma sana, maana hata wenye biashara ndogo ndogo pale ufuoni ziliweza kufungwa, waliweza kupoteza makazi zao.
Utapata watu wengi, bwana Kopro, wamepoteza kazi zao, wengine mpaka ikabidi wafunge kazi na warudi nyumbani kwao bara, yani huko ushago kabisa, ambao pia hao watu wamefunga kazi zao kwa karudi huko walikuwa wanasaidia wazazi wao kule nyumbani.
Ushago bana.
So maisha yao na pia la wazazi wao kidogo imekuwa ngumu. Sababu sasa walikuwa wanategemewa na wazazi na sasa hawezi wasaidia. Usisahau pia katika hiyo hali ndio tumefika pale around mwezi wa 9 hapo kesi zikawa zinaenda chini kidogo. Na tukafikiria ugonjwa kweli umeisha na mapema. Kumbe sivyo.
Kumbe sivyo, kumbe ugonjwa umekuja sasa na
Second wave sasa ndio imerudi, ambayo imekuja iko na symptoms kali sana.
Na Wanaaga dunia.
Watu wanaaga dunia kwa wingi. Kesi pia zimekuwa nyingi kwa siku.
Kesi zimeongezeka, madaktari, manesi, watu, kila mtu
Watu wanaaga dunia kweli kweli.
Anaaga dunia bana.
Ndio maana mpenzi mtazamaji, popote ulipo, ukiambiwa uchukue zile precautions, usichukulie kama mzaa. Watu wanakufa kweli, ugonjwa upo na uko serious.
Ugonjwa upo.
Tunaweza kuwa pengine tuna hasira sababu ya hawa na politicians wetu, vile vitu zenye wanafanya, yani wakai kama wanatuchunga, lakini pia sisi to our extent, acha tujaribu kabisa tujichunge wenyewe.
Ni kweli. Na hii swala la kuwa ati kuna PPEs hazipatikani hospitali, bwana Komanda, ungesema vipi kulihusu hilo jambo? Maana hilo ni jambo limefanya pia Wakenya wakawa wamekasirika sana, si upande wa wafanyikazi wa afya peke yake, maana ni mambo ambayo yameenea nchi mzima. Unasikia wamekuwa na kuna hizo haya magwanda, nasikia kiitwa magwanda, hizo PPE za kufanya kazi kule hospitalini.
Yeah, magwanda hayo.
Ungezungumzia lipi kuhusu hayo maneno, bwana Mpokezi?
Mimi naweza sema kusema magwanda kwamba imetuadhiri sana watu wote, sababu ukiwa pale kazini, kama unafanya kwenye hospitali kwa mfano, we kama we ni daktari, ukuwe ni muuguzi ama mtu yeyote pale, inamaanisha sababu ule ugonjwa upo, kila mtu anafaa kuwe na PPE.
Naam.
Lakini ukiangalia wakati mwingine kuna wengine wanapea, wengine wapati, na inafika kiwango ya kwamba kuna haziko kabisa, hazipatikani pale hospitali.
Hazipatikani.
Na ndio maana hiyo hali imepelekea saizi kuna mgomo wa wafanyikazi wa afya.
Na madaktari na manesi pia na Clinical officers, wale lab technician wote wamegoma.
Na hiyo ni kitu ambayo ina affect sana wananchi wa kawaida, sababu ukienda pale hospitali huwezi pata huduma, na wakati ambao upati huduma ni wakati ambao pia COVID pale imezidi.
Sana sana. Ndio COVID imekuwa iko juu.
Kwa hivyo ni jambo la busara sana serikali ikienda isikize wale wafanyikazi wa afya, iwasikize, wakuwe na wajadiliane mpaka wapate suluhu kabisa, ndo tuweze kuishi vizuri, sababu hali imefika ambapo hali ni ngumu kweli.
Ni kweli. Ni safi. Na tukizidi kuangalia kwenye mitambo yetu hapa tunaona arafa zinazidi kuingia, bwana Mpokezi.
Arafa zinazidi kuingia hapa, naona bwana Kopro. Mpenzi mtazamaji, popote ulipo, namba yetu ya arafa ni 3553 ukianza na jina Silverex Media.
Tuma ujumbe wako tutaweza kusoma. Jumbe.
Naona hapa mtu anajiita Nanjala, anasema yako Kaloleni, anasema tangu hii COVID ianze mambo imekuwa magumu sana, sijaweza hata kuregesha mtoto wangu ambaye ni wa grade 4 pale shule.
Aha.
Pole sana, lakini tunatumai kwamba utaweza kurudi hapo Januari.
Aha. Pole pole.
Ni kweli bwana Kopro, ilifika pale wakasema watoto wenye wako grade 4, class 8 na form 4 waweze kurudi shule, lakini naona huyu mzazi anaeleza kwamba hajaweza.
Class 8. Walisema hivyo. Wewe unafikiria kwa nini hajaweza kumrudisha mtoto shule?
Pengine kazi ambayo alikuwa anafanya saa hizi haiendelei, ama alisimamishwa kazini na hajaweza kurudi.
Haiendelei. Mamisha. Aha.
Sababu acha nikwambie, hata kama kuna watu pale wameweza kurudi kazini, kuna wengi pia hawajaweza kurudi, kazi nyingi hazijafunguliwa, especially hizi private schools hizi kama hizi za kindergartens hivi, nyingi hazijarudi saa hii, na wengi hata hakuna matumaini ya kurudi hivi karibuni, sababu waliathirika sana na huo ugonjwa.
Ndio. Ah. Ni kweli. Na unapata pia, bwana Mpokezi, wakati mwingine mtu alikuwa ana kazi anafanya kama ng'ambo nyingine hivi kama Turkana huko, eh? Alikuwa na familia yake huko, kazi yake ikaisha kule, ndo mtoto alikuwa anasoma, eh? Sasa hivi amemwamsha mtoto ama amerudi kwao nyumbani kule amezaliwa. So unapata sasa ile inconvenience ya kuwa ametoka shule moja ameingia shule nyingine, pia inaweza kuwa ni tatizo. Huyu bwana, huyu madamu hajamrudisha mtoto wake shule.
Ni kweli pia inaweza kuwa pengine mahali anataka mpeleke shule sasa si ndio mahali, si mahali alikuwa anasomea hapo awali.
Ndio unapata maprincipo wengi wanasema shule imejaa bwana, hakuna nafasi.
Hakuna nafasi, inakuwa ngumu.
Sasa utafanya nini sasa? Unaangalia kesi nyingi, unasikia shule fulani pia ukiangalia pia shule kule mji wa Nakuru, shule nyingi kule Lakeside bana imeathirika sana, kulikuwa pia na mvua nyingi.
Mafuriko pale ikajaja,
Mafuriko ikajaajaa, shule zikasombwa na maji, ikawa hakuna shule.
yaani imekuwa ni hali ngumu kwa Mkenya wa kawaida.
Imekuwa ni hali ngumu sana. Zidi kutuma rafa zako mpenzi msikilizaji hapa kwenye Silverex Media redio zetu.
Naona kuna mtu anajiita Mwalimu Charo hapa, anasema pande za Miritini.
Mwalimu Charo shabiki wetu mkubwa sana.
Shabiki mkubwa anasema kwamba ni kweli wazazi wamezoea kutulaumu sisi kama walimu, lakini ni kwamba hili ni jukumu letu sote, na unaona saizi watoto wameenda nyumbani, utovu wa nidhamu umezidi.
Mm.
Kwa hivyo sote tuwajibike. Asante sana Bwana Charo.
Uliona ile kesi bwana Komanda ambayo watoto zaidi ya 40 walipatikana kwenye chumba kimoja.
Sherehe tena wanaita sherehe, eti wamechoka na maisha pale nyumbani.
Inaitwa sherehe. Upatikana mipira ya kondomu pale ambayo imetumika, eh. Umepatikana pia vinywaji vya aina mingi pale, na ukiangalia umri wao ulikuwa umri mdogo sana, umri wa miaka 10, 15 mpaka 20 hivi.
Kweli, mpaka 20.
Unaona haya ni madhara ya corona tu. Kwa hivyo tungeomba sana wazazi pale wachunge watoto pale nyumbani, wajibike sana.
Waajibike sana nyumbani pale.
Mtoto akitoka, tafadhali jaribu kuchukua hatua, ujue mtoto wako anaenda wapi, eh? Tusije tukawapoteza watoto wetu wangali wadogo sana
Kuna mtu anajiita hapa Millicent kutoka Likoni, anasema kazi yake iliisha ambapo mwezi wa 4 mwaka huu
pindi tu corona ilivyoanza.
pindi corona ilipoanza, lakini anasema kwamba yeye hajui kazi atarudi lini, hata mahali alikuwa anafanya kazi hajaweza. Ni serikali ijue vile itasaidia hata watoto kulipa karo mwaka ujao.
Aha.
Tukiangazia hili swala Bwana Kopro, wanasema serikali isaidie hata watoto kulipa karo mwaka ujao, lakini nikiangalia pia kama hao wanafunzi wa vyuo vikuu, serikali imesema kwamba ile fees, school fees yao ile karo yao imekuwa triple, yani imekuwa mara tatu.
Ehe. Aha. Eh. Eh.
Sasa kweli serikali itasaidia watoto kurudi shule kweli?
Hapo kuna siasa nyingi sana bwana Mpokezi. Hivi ukiangalia serikali mara hatutaki kuwataja kwa majina, lakini unasikia wanalia sana, anasema ati nchi iko kwa hali mbaya sana ya, lakini nafikiri ni kutoka kitambo sana, serikali inafaa iwe tayari imejipanga, eh?
Kweli emergency fund.
Emergency funds bana za kusaidia wakati Dharura kama hii imetokea. Kwa hivyo sioni hiyo si nzuri, si mambo mazuri sana. Hiyo ni kumfinyilia mwananchi wa kawaida. Yule mwanafunzi ama mzazi wake hakuwa na hana wala hana uwezo mwingine wowote, sasa amepoteza kazi. Sasa inasemekana sasa yule mwanafunzi ambaye ni mtoto wake aongeze karo mara tatu, atatoa pesa wapi?
Lakini pia mimi nalaumu wa wanasiasa wetu.
Eh?
Utaona pale saizi wamepea BBI kipaumbele.
Eh.
Wanapoendelea na BBI unaona kwamba watu wanaathirika pale.
Watu wanaathirika.
Kuna mgomo tayari uko pale lakini hawashughuliki. Lengo lao ni BBI.
Eh.
Inamaanisha pale kwamba wana focus ama wameangalia tu mambo yao, vyeo.
Mm.
Lakini usisahau Bwana Kopro, pia we have some politicians who have just passed away because of this corona.
Una imagine.
So ni wengi sana ambao wamekufa. So we kama uko pale kama mwanasiasa, we ni MP mahali, we ni MCA mahali, pale kwa kijiji chako kuna hospitali.
Mm. Kweli.
Hiyo hospitali hakikisha iko na kila kitu ambayo inahitajika.
Eh.
Usifikirie mwananchi wa kawaida ndio anahitaji.
Eh.
Usifikirie watu wako wako na insurance wataenda places kubwa kubwa.
Eh.
Ipo siku pia ambayo utaweza kuja hitaji kutumia. Kwa hivyo acha tusaidie tukijua kwa nini tulichaguliwa.
Kwanza kuna jambo moja la kustaajabisha sana Bwana Komanda. Ati wakati waliambiwa wakaamua kwamba kila county kuwe na at least 300 ICU beds. Bwana Komanda, unapata ati ICU bed wanaenda kuomba vitanda shuleni.
Yes. Wanaweka hema.
Eh? Wanachukua vitanda shuleni. Bwana Komanda, kusema kweli, kitanda cha ICU chafaa kiwe kiko na ventilator, eh? Kinafaa kiwe kina kifaa kama hizi suction machines, eh?
Yeah.
Kinafaa kiwe na vitu kama cardiac monitors hivi. Alafu sasa unapata ati wameomba vitanda shuleni, eh? Vitanda vimewekwa hivi hivyo ndio ICU beds. Eh? Hao politician wetu Bwana Komanda.
Pia inamaanisha kwamba KEMSA na Wizara ya Afya wachangamke.
Mm. Nachangamke.
Sababu kitu moja ni kwamba ile kitanda iko pale shule haiwezi saidia mgonjwa kama anahitaji ICU.
Mhm. Mm. Haiwezi.
Haiwezi kabisa.
Ile ni kitanda tu.
Ni kitanda tu ya kawaida, yani ya kulalia.
Kitanda ya kawaida, lakini an ICU bed, eh? Ideal one, bwana mpokezi. Si kitanda tu kurokota huko.
Si kitanda tu bora tu kitanda.
Eh?
Ni kitanda ambayo tayari imetengezwa kupokea mgonjwa na kuokoa maisha.
Bora kitanda. Eh. Kitanda ambacho kina vifaa kabisa vya oksijeni iwe available, eh?
Kazi kwa Wizara ya Afya pale wachangamke pia, wahakikishe kwamba kila county ama kila sub county imejipanga na hospitali kubwa.
Ni kweli. Kama vile
Tusikuwe tunaangalia tu zile county referral hospitals. County referral zenyewe pia unapata ziko na ICU vitanda ni kama sita. Vitanda sita kwa watu ni wengi sana, haziwezi saidia.
Ni kweli. Kabla tujaingia part 2 Bwana Komanda, soma arafa mbili tatu hapo.
Nambari ya arafa kama kawaida ni 3553 ukianza na jina Silverex Media. Usisahau kueleza mahali umetoka.
Na kama ilivyo ada, jina langu ni Corporal Sergeant.
Na mimi hapa naitwa Bwana Komanda Mpokezi.
Tutakaporudi tukipata kopo la maji,
Tutaendelea na kipindi. Naona arafa zinaendelea kujaja hapa, mpenzi mtazamaji, acha nisome mbili tatu kabla tutoke.
soma mbili tatu hapo.
Naona kuna mtu hapa anajiita Nehema, anasema ametoka Malindi. Amesema mnaongelea mada nzuri sana, endeleeni hivyo hivyo, sisi ni shabiki wenu.
Asante bwana.
Asante sana Rehema.
Asante bwana. Naona bwana Kipkorir anasoma kutoka upande wa Meru, anasema nini?
Kipkorir nasema Meru, amesema mimi kazi yangu ilikuwa imeisha na nimerudi hapo mwezi uliopita hapa Meru, lakini naona bado hali ni ngumu.
Hali ni ngumu.
Tuendelee kuomba Mungu na pia tujaribu pati yetu yenye tunaweza.
Bwana Komanda, naona muda unazidi kutupa kisogo, wacha tupate break kidogo. Tutakaporejea tutarudi na mada hii hii tunaendelea kuijadili hapa.
Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, popote ulipoendelea kutuma arafa.
Asante.
Jina langu ni Bwana Komanda Mpokezi.
Na kama ilivyo ada, mimi ni Corporal Sergeant.
Haya, tuendelee.